Na maoni yako tutayasoma hapa hapa.
Kushuka kwa thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya sarafu ya dola ya Marekani kumeendelea kuathiri bei ya bidhaa mbalimbali hapa nchini, ikiwemo mafuta ya petroli na diesel, ambapo watumiaji wa bidhaa hiyo wamejikuta wakiendelea kutumia fedha nyingi kununua, hususan wakati huu wa msongamano mkubwa wa magari katika maeneo ya mijini, licha ya mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA kutoa bei elekezi ambayo hata hivyo katika maeneo kadhaa haizingatiwi.
Mwandishi wetu Raheli Muhando aliyetembelea baadhi ya vituo vya kuuzia mafuta jijini Dar es Salaam ameshuhudia wauzaji wakiwa wanazingatia bei elekezi kati ya shilingi 1624 na shilingi 1746 kwa lita, bei ambayo hata hivyo inalalamikiwa na baadhi ya watumiaji, huku EWURA ikisema kuwa chanzo kikuu ni kushuka kwa thamani ya shilingi ya Tanzania na kuonya kuwa bei hiyo inaweza kuongezeka hata kufikia shilingi 2000 kwa lita ifikapo mwezi ujao.
Kwa jiji la Dar es Salaam, msongamano wa magari ni kitu cha kawaida siku hizi, ambapo safari ya robo saa inaweza kuchukua tatu, hali ambayo inasababisha wamiliki wa vyombo vya moto kutumia fedha nyingi zaidi kununua mafuta ya petroli au dizeli.
Sheli 1640 kwa lita moja. Kuna sehemu nyingine diesel hiyo hiyo inauzwa shilingi 1700. Sasa nadhani serikali pia ingeangalia upya swala hilo upandaji wa bei ya mafuta, kwa sababu nauli iko pale, lakini upandaji wa mafuta Kariakoo hapa hapa sheli zinatofautiana. Ukienda sheli nyingine unakuta 1640, sehemu nyingine 1660, sehemu nyingine 1700.
Mimi nahisi yani kwa kila siku zinavyokwenda naona mabadiliko ya bei ya mafuta inazidi kuwa kubwa. Naona eh? Kwa sababu kama mwaka jana mimi nimeweka bei ya petroli nilivyoweka na leo inakuwa ni tofauti kabisa. Kama shilingi 350 zimepanda. Na
Napita pia katika vituo vya kuuzia mafuta ambako bei inazingatia bei elekezi ya EWURA ambayo ni kati ya shilingi 1624 na 1746 kwa lita moja ya petroli, bei ambayo hata hivyo iliongezeka ikilinganishwa na ile iliyokuwa ikitumika kabla ya tarehe 26 mwezi uliopita, hali inayosababisha lawama kurushiwa kwa wauzaji wa mafuta.
Soko la dunia linasababisha kupanda bei kwa mafuta na pia pesa yetu ya Tanzania kupoteza thamani kwa hela ya kigeni kama dola, ndio inasababisha vigezo vikubwa kupanda mafuta bei.
Lakini nini chanzo hasa cha bei hii ya mafuta ya dizeli, petroli na taa kubadilika kama kinyonga takriban kila baada ya wiki kadhaa? Haruna Masebu ni mkurugenzi mkuu wa EWURA.
Sababu kubwa zilikuwa ni mbili, kwamba bei ya mafuta ya kununulia huko kwenye soko la dunia zilikuwa zinapanda, lakini kwa vile mafuta hayo tunanunua kwa dola Marekani, vile vile sarafu yetu ilikuwa imedorora kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji hela nyingi zaidi za Kitanzania ili kununulia sarafu za Kimarekani ili tuweze kununua hayo mafuta. Kutokana na hizi sababu mbili, kwa muda kidogo bei za mafuta zimekuwa zikipanda, lakini wahakikishie tu kwamba pamoja na kwamba zilikuwa zinapanda kwenye vituo vya mafuta, hazikuwa zimepanda kuliko kiwango ambacho tumekiweka kulingana na taratibu tulizojiwekea hapa.
Mtazamaji, hapa studio nazungumza na mkurugenzi wa sera na uchumi kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, Dr. Joseph Masawe. Dr., karibu sana katika studio za TBC1.
Asante sana.
Kwa nini thamani ya shilingi ya Tanzania imekuwa ikishuka kwa kasi ambayo si ya kawaida, Dakta?
Kwanza niseme kwamba ni kweli thamani ya shilingi siku za hivi karibuni kidogo imeshuka, lakini hata hivyo katika kipindi cha muda mrefu shilingi yetu imekuwa imara. Lakini katika kushuka huku vile vile ni kwamba tukilinganisha na nchi zingine za jirani, ushukaji wake umekuwa ni mdogo zaidi kwa upande wa Tanzania. Kwa mfano ukilinganisha na shilingi ya Uganda, shilingi ya Uganda katika kipindi cha kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 20 Mei imeshuka karibu kwa asilimia 2.5, na shilingi ya Tanzania imeshuka kwa asilimia 0.7 tu, na shilingi ya Kenya imeshuka kwa asilimia 1.3. Kwa hivyo niseme ni tatizo ambalo labda niseme ni la kila nchi. Je, ni sababu gani ambayo imesababisha huku kuyumba kwa hizi fedha? Ni kwamba kama tunavyoelewa hivi sasa hivi wenzetu wa Ulaya Wana tatizo kubwa katika uchumi ambao ulisababishwa na deni kubwa katika nchi ya Greece. Sasa deni hili la Greece limesababisha kwamba sarafu za nchi za Ulaya zianguke sana ukilinganisha na dola, kwa sababu sasa hivi zile sarafu za Ulaya hakuna mtu anaziamini. Watu wengi wanapendelea zaidi sasa hivi kuweka fedha zao katika dola.
Naam, Dokta, nini kifanyike sasa haraka haraka kwa hali hii ili kunusuru maisha ya Mtanzania wa kawaida ambaye ndiye mwathirika mkubwa mwisho wa siku?
Kwa kweli mimi nafikiri kwamba tatizo hili halitaweza kuendelea, sio kwamba ni la kudumu, ni tatizo la muda, na nafikiri baada ya muda bila shaka nchi za Ulaya zitatengeneza uchumi wake, uchumi utatengamaa na bila shaka hali itarudi kuwa ya kawaida.
Dokta, huoni kwamba sera zilizopo hazilengi kulinda uchumi wa Tanzania kwa matumizi ya shilingi?
Sera zilizopo zetu zinalinda sana shilingi yetu, na ndiyo maana kama nilivyosema kwa muda mrefu shilingi yetu imekuwa imara. Na tatizo lililotokea sasa hivi ni tatizo ambalo liko nje ya uwezo wetu. Ni kama tuseme kama mafua yanaingia, ni kwamba huwezi kujihakikishia kwamba hutapata mafua kwa sababu mafua yako kwenye hewa, kwa hiyo utayapata. Kwa hiyo tatizo hili vile vile ni tatizo ambalo liko nje ya uwezo wetu sisi kulizuia, lakini tuna uhakika litakwisha.
Dr. Masawe, wakati unasema angalau imeimarika, takwimu za hivi karibuni ni mfumuko wa bei ni asilimia 9.4, tunaelekea 10. Unamwambia nini Mtanzania?
Mimi nasema kwamba hatuelekei kwenye 10, tunaelekea chini zaidi, kwa sababu kama unavyojua katika siku za awali kidogo mfumuko wa bei ulikuwa kwenye tarakimu 2. Sasa hivi umeanza kurudi chini, na tatizo lililosababisha ni kwamba tulikuwa na matatizo ya uhaba wa chakula katika nchi za Afrika Mashariki na katika Tanzania sehemu fulani fulani. Lakini sasa hivi kwa sababu hali ya hewa kuwa nzuri, hali ya bei ya vyakula zinaanza kuwa nzuri, na kwa hivyo mfumuko wa bei bila shaka utakuwa unakwenda chini katika siku za usoni.
Nakushukuru sana Dokta. Naam, ni mkurugenzi wa sera na uchumi kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, Dr. Joseph Masawe. Wakati mkutano wa 20 wa bunge umeanza leo mjini Dodoma, mkuu wa kambi ya upinzani bungeni Hamadi Rashid Mohamed ameibua madai dhidi ya mkutano huo. Hamadi Rashid amekaririwa mjini Dodoma akisema kuwa ratiba ya mkutano huo haitoi nafasi ya kutosha ya kujadili bajeti ya serikali itakayowasilishwa bungeni Alhamisi wiki hii kutokana na uamuzi wa kufupisha siku za bunge la bajeti kwa nia ya kusaidia wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM warudi haraka katika majimbo yao kujitayarisha kwa kura za maoni. Kutoka mjini Dodoma, mwandishi wetu Marin Hassan Marin anaripoti.
Kipindi cha maswali na majibu kinafungua pazia la mkutano wa 20 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jumla ya maswali 10 yakaulizwa katika siku hii ya awali ya kikao cha kwanza, na baada ya muda wa maswali na majibu, tuhuma kali zinaibuka.
Ile haki ya kikatiba ya bunge ya kupitisha mapato na matumizi ya serikali haifanyika kwa uangalifu na uadilifu hata kidogo.
Mkuu wa kambi ya upinzani bungeni Hamad Rashid anaonyesha wasiwasi kwamba hakuna muda wa kutosha wa kujadili bajeti ya serikali itakayowasilishwa hapa bungeni kutokana na kupunguzwa kwa ratiba ya siku za mkutano wa bajeti wa bunge, akituhumu kuwa ni njama za kuwasaidia wabunge wa chama chenye uwakilishi mkubwa hapa bungeni CCM wawe na wakati wa kutosha wa kukabiliana na kura za maoni katika majimbo yao.
Umakini wa kushughulikia bajeti utapungua sana kwa wabunge, kwa sababu wenzetu wanafikisha kutoka kwenye uchaguzi wa kura ya maoni, lakini the same time na serikali lenyewe halina muda wa kutosha kufanya kazi zake.
Ni kauli ilionekana kuwa ni mpya mno kwa uongozi wa bunge. Thomas Kashililah ni katibu wa chombo hiki cha kutunga sheria.
Tarehe 26 kikao cha kamati ya uongozi kilikutana Dar es Salaam. Spika alikuwa mwenyekiti, wabunge wote wenye viti walikuwepo, kiongozi wa upinzani aliwakilishwa na mjumbe maalum ambaye alikuwa na mamlaka maalum. Na baada ya pale ratiba ile ilithibitishwa na ndio tukapewa mamlaka ya sisi sasa ya kuitoa ratiba kwa wanahabari na watu wengine. Kwa hiyo
Kwa hivyo hakuna elementi yote ya kusaidia popote.
hakuna element ya kusaidia popote. Mambo yote yaliyojadiliwa yalijadiliwa kwa nia njema na kwa vizuri tu.
Licha ya lawama na ufafanuzi, mkutano wa 20 wa bunge ukiandamana na mijadala